Tulitumika wote, tutaitwa sisi waheshimiwa. Taji za tungojea tukazivae mbinguni, taji za tungojea tukazivae mbinguni, tutang'aa kama jua, maana tulitumika hapa duniani. Tutang'aa kama nyota, maana tulitumika hapa duniani.
Anasema nao huitenga roho ya mtu na Mungu. Niliposoma quotation hii nikaogopa. Nikasema kumbe tunaweza tukawa ndani ya kanisa lakini Mungu ametutenga, yani hayuko na sisi, yani roho zetu hazijaunganishwa na chanzo cha utakatifu ambacho ni Mungu, lakini tuko ndani ya kanisa. Na mimi nikasema sitanyamaza leo, siku ya Sabato lazima nielezee fungu hili, kama wako watu wanaofanya dhambi zinazofahamika, yani wanazifahamu, wanajua hii ni dhambi, yani waache mara moja. Bwana asifiwe. Maana sisi tumepewa kazi ya kuonya, japokuwa rafiki yangu wa shule Sabato anasema msionye sana, msikaribie sana. Sisi wachungaji kazi yetu ni kuonya, kukaribia, kurejesha, kujenga, kuimarisha. Bwana asifiwe. Hiyo lazima tuifanye hivyo. Utendaji wa dhambi inayofahamika wa makusudi huinyamazisha sauti ya ushuhuda wa Roho Mtakatifu, tena huitenga roho ya mtu na Mungu. Inasikitisha sana kwamba mtu anaweza akafa na dhambi anayoifahamu. Na unajua hujaongea na Mungu kwamba utaishi miaka mingapi. Mungu anaweza kukunyamazisha katika umri huo ulio nao. Je, anapokunyamazisha katika umri ulio nao, roho yako imeungana na chanzo cha ukweli cha Mungu kweli? Lakini anaendelea, ijapokuwa hali ya kujaa furaha ya dini moyoni iwe ya namna gani, Yesu hawezi kukaa katika moyo usiojali sheria ya Mungu. Yaani hata kama utatuonesha furaha ndani ya kanisa kiasi gani, roho ya unabii, kasome quotation hii, uzuri nimekupa ukurasa na sura. Anasema hata utuonyeshe roho ya furaha kiasi gani, yaani uchangamke kama Mkristo kiasi gani, utabasamu kama Mkristo kiasi gani, anasema Yesu hatakaa kwenye moyo wa mtu asiyejali sheria zake. Bwana asifiwe. Quotation inaposoma naona ukimya, naona kama maneno haya yanazama kabisa. Bwana asifiwe. Sikiliza, dhambi inayofahamika ni bomu, ni bomu, ni laana kuifanya. Yaani unajua kabisa hii ni dhambi hii, ila unaifanya dhambi inayofahamika. Ni hatari. Bwana asifiwe.
Amen.
Unasikia quotation hiyo inavyoeleza? Unaona inavyotirika eh? Kitabu kinaitwa Kutayarisha Njia, sehemu ya kwanza, sura ya 6, ukurasa wa 69. Andika quotation hizo zitakusaidia. Anasema Mungu atawaheshimu wale tu wanaomheshimu. Wale tu wanaomheshimu. Atawaheshimu wale tu wanaomheshimu. Bwana asifiwe. Wale wanaomheshimu ambao wameandika katika Biblia, mkinipenda mtazishika amri zangu. Wale wanaomheshimu. Muona tu mtu mmoja ambaye nilijifunza kwake, Pastor Heli Muhando, mnamfahamu vizuri. Mwaka fulani alianguka akakaa pembeni kidogo na kanisa.
Kakaa pembeni kidogo na kanisa. Mzee mmoja ambaye alikuwa amebarikiwa na Mungu, alikuwa anaitwa Mzee Godi nini hivi, yuko kule Moshi. Mzee ambaye alikuwa amebarikiwa na Mungu, na kisa cha huyo mzee kinatisha kidogo. Yuko kule Hedaru, ndio waanzilishi wa dini kule Hedaru kule. Yule mzee akasikia habari kwamba ndugu yake Heri Muhando ameanguka na tayari ameanza kusema maneno magumu kwa kanisa. Na kwa sababu yule mzee alijaliwa kuomba, kisa tu kinaeleza kwamba siku moja alikuwa anatembea kwenye makambi na maeneo mengine huko, kumbe mke wake yeye akawa anazini, na kwa bahati mbaya katika kuzini akapata ujauzito, mke wa mchungaji. Alipopata ujauzito, lakini mchungaji aliporudi nyumbani anaambiwa na wananzengo, yaani wananchi, wanamwambia mchungaji, wanamwambia kwamba mke wako sio salama, anazini. Anazini na nani? Anazini na fulani. Akasema wala hakuna shaka. Akamuita mara ya kwanza, akamwambia mke wake, mama, nimepata taarifa 1 2 3, unazini. Akasema hapana, mimi sizini. Basi mzee akaondoka tena, akaenda kwenye mikutano, wala hakujali, maana alimwamini mke wake. Safari nyingine aliporudi, akarudi tena akakutana na maneno, akasema mke wako anazini. Akasema hii sasa imetosha. Akamuita mke wake, akamuuliza tena, mama, nimesikia sauti kama mara tatu unazini. Mama akasema hapana. Akasema sasa tunataka tumwambie Mungu kama kweli haya wanayoyasema sio kweli, Mungu akutakase, maana watu wanakusema vibaya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tupige magoti, mke wangu, tumuombe Mungu. Ombi la mzee huyu linasema, Baba wa mbinguni, ikiwa mke wangu anasemwa vibaya na watu, lakini uhalisia hafanyi, ninaomba umbariki sana. Bwana asifiwe. Ombi la pili nasema, ikiwa anafanya, asinyanyuke hapo alipopiga magoti, apoze. Na kama ni kweli habari niliyoisikia kwamba ana mtoto tumboni, ninaomba aoze. Umesikia ombi hilo? Kisa cha kweli. Huyu mzee ameandikwa kwenye historia ya wachungaji wa kiroho Tanzania. Kisa cha kweli, yani hata ukitaka ushahidi unauliza kule Arusha, anafahamika, ni maarufu. Nani asiyemjua huyo mzee Godi ambaye watu waliokuwa wakiiba kule, wameiba ng'ombe, walienda kwake, alipoomba ng'ombe zilirudishwa. Nani asiyemfahamu? Unajua Mungu huyu, sikiliza, anajua watu wake ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Nani asiyefahamu mzee huyu ambaye mjukuu wake ni Pastor Singo tu huyu mnayemsikia akihubiri, ni mmoja wa wajukuu zake, japokuwa yeye hakuzaa, lakini kwenye ukoo Singo anatoka kwa huyo mzee. Alipomaliza kuomba, yule mama hakunyanyuka, akapooza, na yule mtoto aliyekuwa tumboni akafia tumboni. Ikawa hivyo. Bwana asifiwe. Ikawa hivyo, na taarifa zipo, ukitaka ushahidi unapatikana. Anasema dhambi inayofahamika, yaani unajua uongo ni dhambi ila unafanya uongo, unajua kuzini ni dhambi ila unazini, unajua uchawi, ushirikina ni dhambi ila unafanya. Anasema Mungu huyu mtakatifu mwenye uwezo na mamlaka, anasema atawaheshimu wale tu wanaomheshimu, ila wale ambao hawamheshimu wala hata watazama. Na ndivyo alivyoandika katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza 2:30, kama utasoma wakati mwingine, kaandika hivi. Na kama unaweza ukawa huna dhambi zingine ndio, lakini mbona unaiba zaka na sadaka ya Mungu? Kwani hujui kwamba zaka na sadaka ni ya Mungu? Mbona unaiba zaka na sadaka ya Mungu? Mbona unaila kama karanga? Kwani haufahamu kwamba dhambi ya zaka na sadaka itawaangamiza watu? Na kuletea quotation katika asubuhi ya leo ninapohitaji kufunga Katika kitabu cha Mashauri juu ya Uwakili, andika kitabu hicho, utakisoma na ninacho. Kama ukitaka kuazima nitakuazimisha kwa masaa machache ukakisome nyumbani. Mashauri juu ya Uwakili, ukurasa wa 22 sura ya 4. Andika kitabu hicho kitakusaidia. Mashauri juu ya Uwakili, ukurasa wa 22 sura ya 4 inasema, sikiliza maneno inayosema: wale ambao wanaruhusu moyo wa kutamani kuwatawala. Yaani unasikia moyo wa kutamani unakutawala. Unajua kuna watu wanatamani fedha za Mungu wanakula, wanatamani wanawake za watu wanazini nao, wanatamani kila kitu wanafanya. Anasema wale wanaoruhusu moyo wa kutamani kuwatawala wanakuza tabia zile ambazo zitaingiza majina yao katika vitabu vya mbinguni, zitaingiza majina yao katika vitabu vya mbinguni kama waabudu sanamu. Yaani hutofautiani na wale wanaotengeneza sanamu ya mti, sanamu ya mtu, sanamu kama ya Nebukadneza, wanaabudu. Yaani jina lako linatoka hapa mpaka mbinguni, lakini linapofika kwa Mungu, Mungu anaandika wewe ni mwabudu sanamu. Hiyo ni quotation imeandikwa, nenda kasome. Anasema wote wa namna hii huwekwa katika fungu moja na wezi na watukanaji na wazalimu. Katika hawa neno la Mungu limesema hawataurithi uzima wa milele, hawataurithi uzima wa milele. Watu wenye